Halo.
Mpenzi,
Be.
unajua mjinga mpaka muda huu bado hajarudi.
Sawa, kwa unafanyaje?
Ila wewe sikia, unajua mimi siwezi nikakuacha peke yako. Kwa hiyo nakuja sasa hivi.
Nimekuja kuitika blaza.
Okay. Sawa. Sasa nafikiri jana kitu ambacho kilitokea pale inaweza kuwa kwa 90% wewe ulikuwa umeona situation nzima.
Ni kweli.
Sasa ni kweli nilikuwa na shida sana wewe na nashukuru umefika. Lakini tusipoteze wakati. Mimi kuna kazi nataka nikupe. Na kama utakubali itakuwa na malipo mazuri sana.
Kazi. Ni kazi ipi hiyo blaza?
Okay, vizuri. Yule binti tunamfahamu vizuri
Namfahamu ndio, fika kabisa.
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 Basi sawa. Mimi nilikuwa nahitaji umfuatilie yule binti kwa kila hatua ambayo anaifanya. Kitu gani ambacho anapendelea kufanya, marafiki zake ni wakina nani, kitu gani ambacho hapendi. Umeelewa? Ikiwezekana hata kama kuna ndugu zake wa karibu ambao unaweza ukawafahamu, ana ukaribu nao, basi hakikisha wote unawatambua. Unaona, ila tu make sure kwamba wakati unaifanya hiyo kazi hakikisha tu kwamba hajui kwamba kuna mtu yote ambaye anamfuatilia.
Basi sawa, nakusubiri.
Haya, poa mpenzi.
Haya, nakupenda.
Na nakupenda pia.
Asante.
Haya,
Asante.
Haya poa.
Haya.
Kifupi tu hiyo kazi ni tuseme sio kazi. Kuhusu hilo blaza ondoa shaka. Lakini kuhusu kazi kama hiyo blaza inahitajika sana ni malipo ya pesa.
Okay. Nafikiri mimi ni mtu ambaye nimebarikiwa kwa kidogo na maisha mazuri.
Kwa hiyo sidhani kama swala hili litakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo mimi nikutoe wasiwasi tu, labda kama kuna lingine labda, lakini kama swala la hela kwangu mimi usijali.
Kama malipo yapo sahihi blaza, hamna shida, hamna kitu kinachopingika mbele ya hela kifupi.
Hamna shida.
Hamna shida blaza, mimi nitafanya hivyo kama unavyotaka.
Basi ni vizuri. Mimi nafikiri kama kutakuwa na shida yoyote basi tutajulishana, lakini nakuomba sana sana hakikisha wakati unamfuatilia asijue chochote kile kwamba kuna mtu anamfuatilia.
Kuhusu hilo ondoa shida.
Basi sawa, mimi nafikiri kama kutakuwa na kingine tutajulishana, kwa sababu wenyewe pia kuna watu ambao tutakutana nao sasa hivi. Kwa hiyo lolote ambayo itakuwa linaendelea tutakuwa tunajulishana.
Kuhusu hilo blaza, ondoa shaka, mimi nimekuelewa.
Basi haina shida.
Hamna shida.
Haya.
Namba si ni tushapea jana?
Ulipa jana.
Hamna shida.
Haya. Hodi.
Karibu. Oh baby, jamani. Wow.
Oh, bora ya upofu kuliko yanayoyaona.
Baby, mbona leo umechelewa sana kuja?
Si unajua nisingeweza kuja bila yule mjinga Polodi.
Kuwa vipi ameshaondoka?
Hapana, ila si unajua mimi sitamuona.
Sawa, ngoja nikuandalie chochote kitu ili upate. And then tuendelee na mambo mengine.
Okay, sawa.
Asante. Asante.
Penzi letu tulilipa mfano wa kilimo, tulipanga penzi letu tuje
Dada, mambo vipi?
Poa mzima.
Shwari, unaitwa nani?
Aisha.
Oh, Aisha. Samahani Aisha.
Bila samahani.
Na jambo nahitaji nikwambie kama utajali lakini.
Jambo gani?
Aisha, unajua nimetokea kukupenda sana, nimeshindwa kuvumilia ndio maana nimekuambia moja kwa moja.
Nakusikiliza.
Kama ungejali naomba unipe nafasi hiyo kwa sababu nakuhitaji, nahitaji uwe mke wangu yule.
Ushamaliza?
Una maana gani sasa kusema nimemaliza?
Na haraka, naomba niende.
Aisha, naomba basi nikubalie ombi langu please.
Hivyo kaka, unajielewa au una akili timamu? Hebu kwanza niangalie kuanzia juu mpaka chini, afu jiangalie kuanzia juu mpaka chini, afu ndo uongee huo upuuzi wako. Hivi umetembea kijiji chote hujaona wanawake au hujaona vijana mke ukaamua nifuate, si ndio? We mkaka, jiheshimu, uheshimiwe na jishikilie. Sio kila mwanamke hapa mtaani unamfuata. Tena yani tena unikome. Sijui unanielewa? Tena unikome.
Masikini moyo, masikini akili yangu haitaki kukubali matukio yanayotokea, yananitesa manukato, hayanitoki kichwani mwangu. Yule nilemzoea leo anamposti mwenzangu, kwenye kumbukumbu zetu liacha picha na maua, ahadi ya ndoto zetu iliamka zikutimia. Yani tangu tumeachana maisha yangu maseke, mepoteza nuru ya ujana, poa unataka nzeke kavikushika natamani turudiane, na ukinirudia tusiachane. Kavikushika natamani turudiane, na ukinirudia tusiachane. Kavikushika.